Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Redasa TV. Unavyoniona niko malangoni mwa JCC, Jerusalem City Church, ambapo siku ya leo vijana wa Arusha wanafanya maadhimisho ya wiki ya vijana katika kanisa hili la JCC. Kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Hapa ni event mix ya Redasa Production, Redasa TV, mitandao ya kijamii unaweza kutufuatilia Facebook, Instagram pamoja na blog kama Redasa Production. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kama Redasa Production, ambapo wadhamini wetu wakuu ni Redasa Karanga. Leo tuko ibadani, inategemea mtu wa Mungu utakwenda kufurahia na yale ambayo yameandaliwa na vijana wa kanisa hili. Twende ndani.
Ndio muda wenu, usije ukachezea, utakuja kujutia. Nafasi unayo, Mungu atakusaidia. Nguvu nyingi ulizonazo uzitumie vizuri. Tamati tumefikia, kurasa tunaifunga. Kijana ujiepushe nayo mambo ya dunia, umuombe sana Mungu, yeye atakuongoza. Hakika una thawabu milele kwa Mungu Baba.
Hivi sasa ni saa 1 isiyokuwa na mikanda. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio JCC. Kwanza ni muhtasari wake. Vijana watakiwa kutoka katika usingizi wa maarifa. Vijana waota ndoto badala ya kuona maono. Huduma ya uinjilisti ya kumbwa na usingizi mzito. Uamsho wa vijana wageuka kitendawili kizito. Na katika habari za michezo na burudani, kikosi cha maveterani chaingia mitini.
Praise, tunaomba wimbo wako.
Bado niko kanisani na sasa hivi ni baada ya ibada, napenda kuongea na watu kadhaa. Brother, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mzima.
Ni mzima kabisa.
Ibada ya siku ya leo ni kwa nini imefanyika baada ya semina wiki nzima?
Imefanyika kwa sababu tuliwaachia vijana ili waweze kupata nafasi kuweza kujifunza maneno ya Mungu, na wameweza kujifunza kwa muda wa siku 6, na siku ya 7 leo hii Jumapili ndio wamekuja kuhitimisha, na wamepata nafasi kabisa kuweza kujifunza neno la Mungu ili wanaporudi mashuleni waweze kuweza kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wamepata maelekezo kutoka kwa Mungu.
Kumekuwa na masomo tofauti. Tumesikia somo kuhusiana na kweli, pia kuhusiana na mahusiano. Somo gani ambalo unaona lilikuwa ni zuri kwa siku ya leo?
Kutokana na mimi situation yangu ambayo inaweza nikasema kwamba ambayo imenigusa ni ile kwamba kusema kweli.
Ukweli ndio unayeweza kufanya mtu awe salama kwa upande wa Mungu. Lakini ukiwa duniani ukiongea uongo unaonekana kama wewe ndio bonge la mtu, lakini ukiwa unasema ukweli kila mtu anakubali. Na Mungu anapenda kwamba useme ukweli.
Asante sana.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ni vijana katika kanisa la JCC, bado naendelea kuongea nao kuhusiana na ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzima.
Mzima.
Ibada ya leo umeionaje?
Ibada ya leo ni nzuri kwa sababu ilikuwa ina utofauti kutoka, yani tofauti na ibada nyingine.
Mpenzi mtazamaji, kwa sasa hivi nimepata bahati ya kuongea na mwenyekiti wa vijana katika kanisa la Jerusalem City Church akijulikana kama Amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kitu gani ambacho kiliwapelekea kufanya semina hii nzima kuanzia wiki nzima mpaka ibada kwa Jumapili ya leo?
Niseme ndugu mtangazaji, kitu ambacho kimetusababisha kuwafanya mambo haya yote au kuwa na hii programu nzima ya wiki hii ni kwamba tunatekeleza ule utaratibu wa kanisa la FPCT Tanzania ambao kila mwaka kunakuwa na juma kwa ajili ya vijana, na juma hili linakuwa na mambo mengi ndani yake. Kunakuwa na mambo kama vile swala la maombi, lakini vijana wanapata nafasi pia ya kuhudumiwa, kufundishwa neno la Mungu kwa ukamilifu kabisa, lakini pia vijana wanapata nafasi ya kuhudumu katika kanisa. Yote hii ni kuwajengea vijana uwezo katika utumishi katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo kama kanisa la Jerusalem City Church tumetekeleza kile ambacho kipo katika utaratibu kabisa wa kanisa la FPCT Tanzania nzima kuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo ndo maana na sisi tukawa na jambo hilo, kuwawezesha vijana kujifunza masuala ya Mungu.
Kwa nyakati hizi mnapokea vijana kutoka shule za sekondari ya sasa ambao wanarudi likizo, pia kunakuwa na wengine kutokea shule za primary. Je, katika kuwapa mafunzo tumeona kuna mafunzo ambayo yametolewa kuhusiana na swala zima la ndoa. Mnatoa mafunzo katika magrupu ya aina gani?
Niseme tu kwamba ni kweli kama ulivyoona tuna vijana wengi lakini wa umri tofauti, na hayo yanatufanya kwamba tuone na tufikirie zaidi kuweka mipango. Lakini kwa sasa tuna utaratibu pia katika baadhi ya mafundisho ambapo vijana hugawanywa kulingana na umri. Kwa hiyo wa umri fulani wanakuwa katika kundi fulani na umri fulani wanakuwa katika kundi fulani. Kwa hiyo wanaweza kufundishwa masuala fulani yanaweza kulingana na umri wao. Lakini pia wakati mwingine tunakuwa na ibada za pamoja ambazo hujumuisha vijana wa marika yote. Kwa hiyo katika hizo hufundishwa vitu mbalimbali. Na hao unaowaona leo ni vijana wengi ambao wako pia walio mashuleni ambao sasa hivi wako likizo, lakini wako vijana pia ambao tayari wameshajitegemea katika shughuli zao. Lakini pia tuna namba ya vijana ambao tuko nao sasa ambao wako vyuoni.
Katika ibada ya leo tumeona vijana wamefanya, kuna kuimba, maigizo, vichekesho. Nini kimekuvutia katika ibada ya leo?
Kitu kilichonivutia katika ibada ya leo niseme kwanza ni uchangamfu wa vijana. Vijana kwa kweli walichangamka, wakidhihirisha yule wanayemtumikia ni nani, wakidhihirisha kwamba walikuwa wanafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo vijana walifanya vizuri sana. Hicho ndicho kilichonifurahisha mimi pia, moyo wa furaha mbele za Bwana, moyo wa furaha katika nyumba ya Mungu, katika mambo yote walioyafanya walifanya kwa uchangamfu mbele za Mungu. Kwa hiyo hilo kwangu mimi limekuwa ni sehemu ya furaha kubwa.
Asante sana.
Asante.
Natumaini leo umefurahi katika ibada hii ambayo imefanyika JCC, kanisa linalopatikana Leganga, ambako siku ya leo tumeona vijana wamefanya vitu vingi vya kumfurahia na kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tulikuwa kanisa la JCC, ibada ya vijana. Sina la ziada, mimi ni Mashina Kelvin, ukipenda unaweza ukaniita Golden Presenter, na kama unavyoona watu tayari wanatawanyika kuelekea manyumbani. Tukutane tena wakati ujao. Hii hapa ni Redasa TV Event Mix.